Diwani wa kata Mkambarani ya halmashauri ya Morogoro Charles Mboma amejiuzulu nafasi yake ya udiwani. Hii ni kutokana na changamoto ya uongozi wa juu kutomsikiliza changamoto ambazo anaziwasilisha yeye. Timu ya Global TV tumefika hapa kata Mkambarani kwa ajili ya kuzungumza naye, lakini pia na kuzungumza uongozi wa CCM ambapo wameeleza kwa kina kuhusiana na tukio hilo. Na hii ni Global TV, langu jina ni Moji Marambo.
Naitwa Charles Peter Mboma, niliyekuwa diwani wa kata ya Mkambarani, nikaamua kujiuzuru. Ndio, ni kweli nimejiuzuru tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu. Na sababu ya kujiuzuru ni huduma mbovu tunayopata hasa ngazi ya wilaya, kwa kudharau maoni yetu sisi. Tukipeleka changamoto kule tunaambiwa tunajipendekeza kwa wananchi ili tupate kula. Sasa ukiambiwa maneno kama hayo manake viongozi wetu hawako tayari kushirikiana na sisi kutatua kero za wananchi. Chama nitakachoona kinanifaa basi nitajiunga nacho. Kwenye chama changu nafikiri watu wamechoka kuwahudumia wananchi. Sisi hapa tunapakana na manispaa. Ardhi yetu ilistahili imepimwa miaka mingi, lakini mpaka leo tunapigwa chenga na serikali na wanaohusika hasa wataalamu. Mwisho wa siku Morogoro inabaki kuwa na migogoro miaka yote na maendeleo hakuna kwa wananchi wa Morogoro. Asante.
Watanzania wangependa kufahamu wewe umeingia madarakani lini na umejiuzuru lini?
Mimi kabla sijawa diwani nilikuwa mwenyekiti wa chama wa kata. Kwa hiyo niko madarakani siku nyingi, kwa maana ya madaraka ya chama, lakini kwa maana ya madaraka ya serikali ni mwaka 2020. Kwa hiyo huu ni kama miaka miwili na nusu au mitatu kasoro hivi. Ndio.
Mheshimiwa, tumeona kwamba kipindi huko diwani ulikuwa unazungumzia kuhusiana na masuala ya wananchi, lakini sasa umeenda kujiuzuru. Je, wale ambao ulikuwa unawapelekea kero zao, unahisi kwamba zitaenda kutatuliwa baada ya wewe kujiuzuru au kama ndio umeongezea mzigo?
Kwa sababu ya kujiuzuru ni kushinikiza wawahudumie wananchi. Sasa tukiona hawahudumii basi tatokea mlango mwingine kwenda kuwahudumia. Kwa hiyo sio lazima wawahudumie hawa, kwa sababu Watanzania wanaostahili kuwa viongozi ni wengi. Na ndio maana umeona rais anatumbua na kuweka mtu mwingine. Mkoa wa Morogoro tunaona kama shamba la bibi vile, kwa sababu mkiwa na mkuu wa mkoa ambaye mmepanga mikakati alafu baada ya muda mfupi anaondolewa, kufanya kazi na wakuu wa wilaya kwa miaka mitatu alafu wanne, kwa kweli sio kitu kizuri sana. Mimi naomba mamlaka zinazohusika basi ziwe zinawacha watu wanafanya kazi kwa muda mrefu ili kutatua changamoto ambazo tayari zimewekewa misingi na wananchi pamoja na sisi viongozi wa chini kwenye kata huku na maeneo mengine. Ndio.
Sasa una kipi cha kumwambia Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi?
Mheshimiwa Rais aangalie, kuna watu wanakitumia chama kama madalali kwa kusababisha migogoro kwa manufaa yao wenyewe, lakini mwisho wa siku wananchi wananungunika sana huku chini, na walio wengi hawana uwezo wa kwenda mahakamani na kupata haki. Kwa mwisho wa siku kama serikali hatutasimama, basi haki za wananchi zitaporwa kila siku. Ndio.
Je, umefuata taratibu zote za kujiuzuru kwa maana kwamba umeandika barua kwenye chama ambacho kimekupa dhamana ama
Nimeandika barua kwenye chama kilichonipa dhamana, ndio maana nimewaambia nimejiuzuru rasmi tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu kwa ajili ya kuangalia namna nyingine ya kuwatumikia wananchi.
Wito wako sasa nini kwa Watanzania mara baada ya wewe sasa kujiuzuru?
Kwa Watanzania niseme kwamba upatapo nafasi yoyote wajibika kwa waliokuchagua, kuhakikisha kwamba tunatatua kero za wananchi na kuleta maendeleo. Na ndio maana mimi niligombea udiwani ili nisaidiane na wananchi wangu kuleta maendeleo, lakini mwisho wa siku viongozi wenzangu wa ngazi za juu wanakuwa kikwazo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba malengo yanatimia.
una kipi cha kumwambia diwani ajaye kwenye kata ya Mkambarani?
Namtakia kila la heri kwa sababu lengo la udiwani ni kuleta maendeleo na kuhakikisha kero za wananchi zinashughulikiwa.
Je, tutakuona
Na nitampa ushirikiano endapo nitakuwepo kwenye kata hii.
sawa? Je, tutakuona kwenye chama kingine ukigombea udiwani kwenye kata ya Mkambarani?
Nchi hii haimzuii mtu kugombea eneo lolote. Sio lazima nigombee Mkambarani, lakini kuna kata nyingi, lakini vile vile kuna fursa nyingi za kufanya uongozi, sio lazima uwe diwani. Ndio.
Neno lako sasa kwa wananchi ambao tayari umeshaondoka madarakani.
Wananchi, mimi ni mwananchi mwenzao, kwa hiyo tutashirikiana kufanya maendeleo, hata yale ambayo nilikuwa nayafanya tutaendelea kuyafanya. Kwa mfano sasa hivi tunajenga kituo cha polisi hapa kwangu, na mimi ni sehemu ya wadau. Mimi ni mpambanaji, tutaendelea kuhakikisha kwamba maendeleo yanasonga mbele. Kwa sababu kiongozi bila kupata wadau na wananchi wengine hawezi kufanya maendeleo peke yake. Kwa hiyo mimi niko tayari kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunapiga hatua zaidi.
Kwa majina naitwa Juma Omari Chasamba, ni mwananchi kutoka kijiji cha Pangawe.
Okay, umepokeaje taarifa ya Mheshimiwa diwani kujiuzulu?
Taarifa ya mheshimiwa diwani kujiuzulu nimeipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu nimefanya naye kazi kwa muda mrefu katika shughuli za kuwatetea wananchi changamoto zao. Kwa binafsi nimesikitishwa sana na taarifa ambayo iliyotokea jana. Lakini niseme ni muhimili wetu mkubwa sana katika kata hii ya Mkambarani katika kusolve matatizo yale ambayo yanaonekana hayawezi kumalizwa kwa njia tu ndogo ndogo za janja janja, lakini yeye huwa anaingia moja kwa moja kuyapambania matatizo hayo, na ndicho kilichomfanya aonekane mbaya kwa ajili anapambania ya wananchi. Wajanja hawataki yeye afanye mambo hayo. Kwa huo ndio uhalisia. Nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana kama mwananchi wa Pangawe. Viongozi wakubwa kwa wajaribu kuyaangalia, kwa sababu wakati anatoa maamuzi haya kuna mambo yameyatanguliza. Nafanya hivi ili vijiji vya kata Mkambarani hususani Pangawe na Mkambarani viweze kutatuliwa zile changamoto zao ambazo zinaonekana haziwezi kutatuliwa, na kuonekana kwamba yeye kila anaposimamia jambo anaonekana kwamba anajipigia kampeni na kutafuta kula kwa wananchi. Kwa hiyo niseme kwamba viongozi wa chama na serikali walione hili. Binafsi sisi kama wananchi hatuko tayari kuona kwamba mheshimiwa anajiuzulu na kwenda labda upande mwingine wowote, wakati tumeanza naye muda mrefu na kusababisha maendeleo makubwa ndani ya kata Mkambarani. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa chama na serikali wa ngazi zinazofuata waweze kuliangalia hili kwa haraka ili tuweze kubaki na mheshimiwa na kuendelea kupambania maendeleo ya kata nzima ya Mkambarani kwa ujumla na vijiji vyake.
Mimi naitwa Bill Waziri Numbi, katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mkambarani. Kama chama tumezipokea kwa masikitiko. Ni taarifa za ghafla na za dharura ambalo sisi kama jukumu la Chama cha Mapinduzi, inapotokea jambo kama hili, Mheshimiwa diwani yeye aliandika barua ya kujiuzulu, lakini barua imempatia katibu jana mishale kama saa 11, katibu wa Chama cha Mapinduzi. Katibu akafanya jukumu lake la kututaarifu sisi kuhudhuria kikao cha dharura cha kamati ya siasa ili tuweze kujadili swala hilo, na katibu wetu amefanya hilo jambo na kumwalika mheshimiwa diwani ahudhurie kwenye kikao kile cha kamati ya siasa ili sasa kile tunachokisoma kwenye barua yake ya kujiuzulu tulinganishe na maelezo yake kwamba amejiuzulu kwa sababu gani na kwa nini. Katibu wa Chama cha Mapinduzi amefanya hilo jukumu, tukapewa taarifa sisi wajumbe wa kamati ya siasa, tukaambiwa kwamba tuje leo saa 4 kwa ajili ya kikao hiko cha kupitia hiyo barua ya mheshimiwa diwani ya kujiuzulu diwani. Tumekuja na tulipofika hapa baada ya utambulisho tukahoji, je, mheshimiwa diwani anayo taarifa kusema kwamba tunamhitaji kwenye kikao hiki? Katibu akasema mheshimiwa diwani anayo taarifa na yeye alimkabidhi ile barua kwa mkono, sababu sisi katibu wetu anakaa nje ya kijiji hiki. Hapa ndo makao makuu ya kata, lakini yule anakaa kijiji cha pili kinachoitwa Pangawe. Kwa hiyo ile jioni diwani alimpigia simu katibu kwamba na samahani, naomba tukutane. Akafika katibu akakabidhi ile barua. Katibu akatekeleza wajibu wake kuita kikao, kikao tumekusanyika, lakini kwa bahati mbaya diwani hakuja kwenye kikao kile cha kamati ya siasa ambacho kingetupa dira ya kutueleza kwa maneno yake halisi kwamba kwa nini amejiuzulu. Kwa kamati ya siasa tumekaa tukapitia barua, na sisi kama chama tumesema sisi mpaka leo tunamtambua kwamba Charles Peter Mboma ndio diwani wa kata ya Mkambarani, kwa sababu barua yake na maelezo yake hatukulizika nayo na hatujakubaliana nayo, na pia kwa sababu mwenyewe hakuwepo hatujapata kauli yake thabiti. Tulichofanya sisi tukaandika muktasari wetu kupeleka ngazi inayofuata wa katibu wa wilaya ili zichukuliwe taratibu zingine. Kwa kifupi, kamati ya siasa imeamua hivyo, lakini kama Chama cha Mapinduzi kata Mkambarani tunatambua kwamba Charles Peter Mboma mpaka leo ndio diwani, kwa sababu tumeshindwa kupata ufafanuzi wa maelezo yake ya barua na tumemkosa kwenye kikao cha kamati ya siasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.